Kwa jina naitwa Johnson Okororo, ni mwalimu mwandamizi kutoka chuo cha VETA Mikumi. Hiki ni chuo cha ufundi ambacho kinatoa fani mbalimbali ikiwemo fani ya umeme, na mimi ni mwalimu mmoja wapo katika fani ya umeme na elektroniki kutoka VETA Mikumi. Safari hii nimekuja na kifaa ambacho kinafukuza wanyama waharibifu mashambani. Kabla ya hapa nilianza na kifaa cha kufukuza ndege waharibifu mashambani. Baada ya hapo nikaona kwamba bado changamoto za wakulima zinaendelea. Baada ya hapo ndo nikaamua kutafuta jinsi gani ya kuweza kukabiliana na wanyama waharibifu. Ndipo nilipoona kwamba kuna wanyama kama tembo. Tembo wanaogopa sana nyuki. Kwa hiyo nikazitafuta sauti za nyuki nikaziweka kwenye kifaa hiki. Vile vile nikagundua kwamba nguruwe huwa wanapata shida sana wakisikia nguruwe mwenzao kama amejeruhiwa au amekamatwa. Kwa hiyo sauti za nguruwe aliyejeruhiwa nikazichukua nazo nikaingiza kwenye kifaa hiki. Na vile vile nikachukua sauti za ndege waharibifu, wa ndege wanaokula ndege wenzao, sauti za tai nikaziweka nazo kwa ajili ya kufukuza ndege wadogo wadogo wanaokula mpunga kule Korea. Na vile vile nikamalizia na sauti za mbwa ambazo zinafukuza wanyama yote, mnyama yote anaweza kufukuzwa na mbwa, hasa ngedere. Kwa hiyo nimeweka katika kifaa hiki. Kwa hiyo kifaa hiki kinatumia umeme wa jua. Kinatumia umeme wa jua na humu ndani kuna reserve battery na kina uwezo wa kufanya kazi masaa 24. Kifaa hiki licha ya sauti zinazotoka za kufukuza wanyama waharibifu, vile vile kinatoa mwanga. Kifaa hiki kinatoa mwanga, kinawaka taa nyakati za usiku. Mwanga huu unakuwa mkali kiasi kwamba wale wanyama waharibifu nao huwa wanauogopa. Ningependa kuwasha kifaa hiki saa hizi ili uweze kusikiliza baadhi ya milio, hasa ya nguruwe aliyejeruhiwa pamoja na mbwa ambaye anafukuza wanyama wengine kama nyani, ngedere na kadhalika. Naomba nikuashie ili uone jinsi gani kifaa hiki kinafanya kazi. Huyo ni nguruwe ambaye amejeruhiwa. Nguruwe anayejeruhiwa anakuwa na kasi kubwa sana ya kukimbia kuwatafuta wenzao. Hii milio ya wanyama, hii milio ya wanaofukuza wanyama mbalimbali waharibifu imeenda angalau kila mmoja, kila mnyama anayefukuza wanyama waharibifu imeenda angalau dakika moja kila moja. Kwa hiyo ikitoka mbwa anakuja ndege yule ambaye anakula ndege wenzake ambaye ni tai. Na baada hapo namalizia na nyuki ambaye anafukuza tembo. Katika siku zijazo tunataka tuweke movable sensor ambayo wenyewe tunataka tuweke katika njia ya anayepita tembo. Njia ambayo anapita tembo katika kwa ajili ya mashamba yetu, tuweke katika njia ile kiasi kwamba tembo akipita basi iweze kuanza yenyewe automatic, iwe ifanye kazi moja kwa moja. Katika nani na washauri wakulima sasa hivi wasio na wasiwasi katika ongezeko la mazao yao, waendelee kulima wakijua kwamba changamoto za wanyama na ndege zimeisha. Nakaribisha sana banda la VETA, njoo ofisi yote ya VETA unaweza ukaagiza kifaa kama ukapata. Tanzania nzima kuna VETA, kwa hiyo waje katika vyuo vya VETA kuagiza kifaa kama hiko watapata, hakuna shida yoyote. Sisi VETA ni wamoja, ila matawi ndio yako mengi, lakini nenda ofisi yote ya VETA utakaribishwa vizuri, na ukiulizia kifaa hiko unaweza kupewa ushirikiano ukakipata.